Linasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Napozungumzia kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, yaani unapoingia kanisani ukiwa unamcha Bwana hautapungukiwa, utakuwa unaongezewa. Kwa namna gani? Yani utakuwa unaongezewa. Yaani ukimcha Bwana utapata maarifa mengi. Kwa namna, yaani Mungu atakuwa anakuepushia vitu vingi, yaani kama vuta bangi. Maana tunaona sasa hivi vijana wengi wamekumbwa na mkumbo wa kuvuta bangi, ila wewe Mungu atakuepushia kwa kumcha Bwana. Kwanza ukimcha Bwana kwenye masomo yako, Mungu atakusimamia, wala utakuwa ufeli. Mungu atakusimamia kwa viwango vya juu. Basi tutaenda kusimamia kitabu cha Mithali 12 na mstari wa kwanza, nao nasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukia kulaumiwa ni kama mnyama. Hapo inasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Na wewe kama mtumishi wa Mungu hapo unaposikiliza, wewe unapenda mafundisho, maanake wewe Mungu anakutumia kwa viwango vya juu, maarifa yako yatakuwa kwa viwango vya juu. Hivyo Mungu anakutumia kwa viwango vya juu, na wewe uzidi kumcha Bwana, maanake maarifa yake yanapatikana kwake. Huwa unamcha Bwana kila siku, usichoke. Unamtafuta Bwana kwa bidii, yeye maana yeye atakusimamia kwa viwango vya juu. Mtafute yeye, maana yeye atakuonekania. Tukasimamia tena kitabu kingine cha Mithali.